Haya, majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Kipindi ni habari na maelezo kutoka Baraka One TV, na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma.
Naam, asante sana. Sisi vile vile tuko ndani ya studio ya Baraka One TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Ni ndugu yangu Rafael Roger Seku. Karibuni sana. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Seneti imeweza kupitisha ile loi yenye inapelekea kutengeneza sheria kwa ajili ya kura ya maoni ya referendum. Kwa hiyo voie iko wazi kwenda kufanya kura ya maoni, na kinachosubiriwa sasa ni rais tu kuweza kupromulgate hiyo sheria. Ina maana kwamba rais kutia nini signature pale, aweze kusinye na kazi iweze kwenda mbali.
Ndio, signature.
Uvira Trois Moro ndio iko enregistré ile ajali ya daraja kuvunjika.
Ndio, ya Kavimvira hapa.
Tunajua cause profonde za ile ajali ilikuwa ni nini. Et aussi tukumalizia kuhusiana na accord ya Lemera, tutazungumza hapo. Niliwaambia tutamalizia hiyo saa 9 ya tisa hivi, kipindi cha habari na maelezo. Felix ametuma nini Burundi?
Alitumana 6000 jezi ya Wakongomani ambao wako kwenye makambi za hapo Burundi, ambao vile vile wanufaike na mechi na vitu vingine kaza ambavyo tutakuwa na maelezo mengi sana katika kipindi hichi.
Okay. Pia tutazungumzia changement ya constitution hii iko lié directement na hii masuala ya seneti, jinsi wameweza kukubali ya matukio yaweze kufanyika. So nafikiri ni hivyo. Ungana na Mwangaza TV, tutakutana pia na matukio mengine yote ambayo yako naendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka One TV.
Na leo ndio kutakuwa rasmi mazishi ya mke wa Kadandari Makanaki.
Wa Kadandari. Na machi ya Kongo si leo pia?
Leo Leo saa 1 usiku, saa 12 majira ya Afrika
Leo saa ngapi? Ya kati.
Ya kati, saa 1 za usiku majira ya Afrika Mashariki.
Oh.
Ndio.
Yeah, mechi ya saa 12 kumbe watu wengi wataiangalia.
Ndio.
Hata na mimi bado nitaiangalia.
Me hapo vile saa 1 usiku.
Hapa ni saa 1.
Saa 1.
Sasa ni saa 2 Afrika ya Mashariki.
Ndi huku ni 19 maana Afrika Maana kule ni 20.
Kule ni 20. 20 Tanzania, Kenya, Uganda watakuwa ni saa 2 za usiku. Si hapa ni saa 1. Okay. Tuanze na hili swala kwanza la Sena imepitisha ule mswada baada ya kutoka bungeni imekuja kwa Senate.
Mswada.
Wazee wa Senate pia wamepitisha. Unahisi nini ni kupitisha kwao kwa kufuata taratibu ama kuko ile influence kusema juu assemblée ishapitisha na sie hatuwezi kugoma?
Upande wangu nisiseme kwamba seme ni ile juu assemblée ya décider, hapana. Niseme kwamba kuko vitu vimoja vyenyewe vinaombaka decision yenye inaomba kuwaza sana, na kupitisha huyo mswada haikuomba sasa seme oh mpaka mawaze vingi sana, kwa sababu ni iko na intérêt yenye iko noble sana kupitisha huo mswada. Loi référendaire, kuona kwamba wananchi watakubali katiba ibadilishwe ama wasibadilishwe. Pale ni kuonesha kwamba rais wa nchi iko demokrati wa nguvu sana. Hata kama mmoja wako anasema opposant kwamba Rais Felix iko na dictature kuliko hata Mobutu, ni habari za uongo. Najua kama politike ndio hivyo tu inakuwa namna yake ya kuiendesha, lakini zaidi ile loi référendaire ile iko na umuhimu sana, na ndio maana hata parlement iliipitisha vile, ilifanya jambo muhimu sana kwa sababu wananchi nao wajisikie kwamba wako impliqué d'une manière directe juu ya kudécider juu ya constitution.
Na ukiangalia mu constitution yetu muko kipengele cha referendum, lakini sasa hakuna sheria yenye ilitengenezwa juu ya referendum na ndio maana pia wabunge waliingiza hili swala ili waweze kuitengenezea sheria yenye itaruhusu referendum itapitikana munamna gani.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanatakiwa wajue kwamba kenye kiko kinapiganiwa sasa hivi haiko changement ya constitution ndo iko inatengenezwa, hapana. Yenye iko inatengenezwa ni sheria ya upigaji wa kura ya maoni.
Ndio.
Kisha baada ya sheria ya upigaji wa kura ya maoni, hapo sasa Ndiko kutaingia sasa, kutaingizwa ule mswada wa referendum. Ukishaingia sasa ava pale watu watapropose changement ama modification ya constitution. Wakisha propose ile tena inaingia mubunge. Ikiingia tena bunge, bunge inakubali kwamba tunaenda changer ama tuna modifier constitution.
Ndio.
Sasa tutatumia njia gani? Tutatumia njia ya kura ya maoni. Sheria zinasema nini juu ya kubadilisha? Sheria déjà ziko pale. Kitakachofuata ni wao tena kukaa tena kusiéger wanani wenye wako pour juu ya changement ou modification, benye batatia mkono banatia mkono, baadaye tena inaenda mu Sénat. Kule ku Sénat nako bakikubali inashuka sasa sasa CENI sasa ndo inaorganiser ile referendum juu ile yote iko mu mipango ya CENI.
Na nilivusha vizuri watazamaji kwamba changement ou modification ya constitution ni terme mbili zenye ziko tofauti. Kuna wale ambao wanatufuata hawana ubunifu sana kwa zaidi ya Kifaransa, wana wapate fursa hii ya kuelewa. Changement constitution maana yake kuanzia kipengele cha kwanza hadi ile kama 200 na zaidi yote wanachange zote, maanake zote wanazichange. Mais modification ya constitution, wakisema kwamba watamodifie, maanake kuko vipengele vimoya soit ukiangalia zile masheria zenye ziko zinatafuta nchi kwe balkanisée nchi inaweza kufanya abandon partiel ya kipande cha udongo wake juu ya kupréserver souveraineté nationale et l'unité nationale. Ile ni système yenye ilikuwa instaurée mwa hiyo constitution juu ya kufanya balkanisation. Ukazu président atakuwa anatoka juu kuonyesha kwamba na ingine tunakosaka kitu kimoja wananchi, na ndio maana nafurahi kipindi hichi kwa sababu wengi wanapata fursa ya kuelewa katiba ya nchi. So unajua hauwezi ukaishi Mkongo na kama hujui katiba ya nchi yako, ama yote mwananchi mwenye ndiye anajielewa kama uko mwananchi. Juu kwa vitu vimoja unakutosha katiba na kufunga mem constitution vinakupa wewe haki kama vile mwananchi. Lakini kutosha wengi, lakini kupitia kipindi hii kipindi ambacho nakutanisha dossier ya constitution na kuwa à la une de l'actualité, wananchi wanaanza elewa, katiba ya nchi inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Mekuwa pamoja wenye anapata ile muda kwa kusoma katiba ya nchi, mimi anapata muda kusoma Biblia na vingine. Oro katiba ya nchi ni muhimu sana kwa naisoma. Lakini ima vipengele hivi moja yenyewe wangefanya modification, kama batakamata ile terme, batatumia terme ya modification ya constitution, maanake batamodifie ni vipengele vimoya vimoya, hiyo ya kufanya abandon partiel ya udongo juu wananchi wa walikuwa wabiui na wakifanya vile hapatakuwa na décision juu pa iko mkatiba ya nchi. Mais hii fursa mara hii wananchi wanajua, mkatiba ya nchi mnasema hivi, mnasema mko voir même masheria juu ya wanani wa chômeur zinakuwa mule zote. Mwananchi hivi na hivi anapaswa jouir na ma plein droit kama vile mwananchi mwinchi yake. Ziko zote ziko mule mavipengele na mkatiba ya nchi. Sasa unaonyesha wengi sana hawapata kile muda ya kusoma katiba ya nchi. Sasa wakifanya modification ndio itakuwa ni hiyo terme ya kusema kwamba watoshe vipengele vimoja vimoja. Mais kama ni changement, manake wataanzia kipengele cha kwanza hadi 200 na zaidi kwenye viko yote wanatosha, wanaweka vya mpya, wanaweka na wanakuwa na consulter raia, tuweke sheria hivi, sheria hivi, sheria. Kila unakutanisha inakuwa inakamata contexte actuelle ya nchi na inaangalia isi discriminer ma classe ya population juu kwa classe ya banoble batajiri, kwa bachômeurs na kuko benye abana hata bale bato du jour na kuko benye bako ba pauvre. Unakutanisha kwamba wakiichia alaine ya watu yote iko même niveau na wananchi, inaweza ikasaidia ikiwa kwamba watafanya ile terme ya kuchanger constitution.
Ya kuchanger na modification. Donc tuseme swala la kusoma katiba, wananchi wengi wa Afrika katiba zao hawazijuaki.
Ndio.
Peuple africain plupart ya wao kusoma tu kitabu ni kazi, na Biblia kusoma pia ni shida. Ni wachache wenye wanasomaga Biblia na ni wachache wenye wanasomaga vitabu. Sembuse katiba, mtu anaona kama haiko intéressé na katiba. Or que katiba ni kitu kenye kiko cha muhimu sana kwa kila mwananchi kujua vipengele vya katiba yake, sababu katiba ndiyo sheria mama inayoongoza taifa.
Ndio.
Tukisema juu ya modification ama changement, tuongee mu modification. Ni gisi unasema pale kutoa baadhi ya vipengele. Changement ni kuchanger yote. No, Hawata changer kwamba texte zote bazitoe, soit tu ni matermes aussi na maarticles zingine zenye ziko na tendance ya kutaka kuharibu nchi, zile zinatoa. Bon, nafikiri kama kutakuwa changement, kama kutakuwa modification, yote na yote ikuwe tu kwa maslahi mapana ya wananchi, haina shida, na isikuwe kwa ajili ya kutailler sur mesure ya batu fulani wenye biko pouvoir. Hii swala nitalizungumzia huku kwenye nitakuja kugusia hili swala la accord ya Lemera.
Nitoshe mfano, ndio.
Mfano.
Niseme mfano hiyo katiba ambayo inakutanisha kwamba wako wanasema watafanya modification, opposition huko ba membre ba majorité présidentielle wako wanasema kwamba kipengele cha muhula wa rais kinatakiwa vile vile kiguswe, kiwe kitosho kwa miaka 5 kiweke kwa miaka 7. Unaona kwamba pale itakuwa iko tae kwa rais mwenye kwa madarakani kumuongezea tena muhula.
Ah, no.
Na ikiwa kwamba katiba itabadilishwa, maanake rais Felix atakuwa kingaliki ya zero, ataanzia tena zero, maanake miaka itakuwa tena atakuwa na fursa ya kupostuler.
Basi
Or ni deux mandats renouvelables une seule.
Sawa, deux mandats renouvelables une seule fois, sawa. Museveni iko na mandat ngapi renouvelable?
Na anafanya nini?
Kagame iko na mandat ngapi renouvelable?
Achana na Museveni.
Tuseme hivi.
Museveni sio rais wa kuigwa.
Tuseme hivi, Corneille Nangaa iko na mandat ya miaka ngapi?
Rais Corneille Nangaa M23.
Iko na mandat ya miaka ngapi ya kuendelea kugérer?
Asi yebo bako wanajua bako wanatafuta.
Sasa kama onani ba rebelles abana mandat, si ndo tuko na mandat.
Au warebelles bako ndio wanapambana.
Batekala muda gani?
Bako wanaua wananchi.
Na si sasa si
Na rébellion usiweke tofauti rébellion na uongozi wa nchi.
Ndio hapo nasema.
Rébellion mnakuwa mu dictature mule.
Et d'ailleurs kwanza bo huko vitu vyenye
Mu rébellion mnakuwa dictature ya nguvu sana. Juu hawezi, juu ni sheria ya kijeshi.
Ndio kwa vitu vyenye pia tuko tunawaza. Ukraine kuko vita. Est-ce que basha voter?
Abaya vote.
Ama kuna sikia naongelea na ni masuala ya mamandat Ukraine.
Nilipenda kurudia kidogo juu ya wakati wazungumza Yoweri Kaguta Museveni.
Hakuna.
Sio rais ya kuigwa ule. Kwanza ni umri ushaenda, raisonnement kwanza zilishashuka.
Na alikwambia.
Façon voir hata wananchi wa moja wenyewe kuna kutanisha kwamba wakimukashifu kusema kwamba uzee ashakuwa mzee. Mzee kesho asubuhi anapiga video ku TikTok, yuko anapiga, yuko na pompe mara 10. Anaonyesha kwamba yuko smart. Wakisema kwamba umri unaenda, hana tena nguvu. Kesho anakutanisha kitembea na ministri anawapiga mapaza kutosha. Ule mzee ana vituko.
Museveni anakuwa iko na vituko yake moyo, ukiangalia unasema eske huyu ni president ama ni comedian? Licha ya hayo yote, sawa?
Ndio.
Unaona sie kwa saizi ewana hatuna besoin ya kuchanger ba president. No, tungali mwali ya mbaya. Huyu mwenye ashaonesha makali yake na dalili zake kwamba anamuaffronter Kagame directement, haiko mtu wa kutupa. Bo, tunajua contexte yenye Felix aliingia ku pouvoir, sawa, lakini anaonyesha volonté kwamba anaweza kutusaidia pale kwenye alikuta nchi iko, aitoe pale aifikishe sehemu nyingine. Kwa hiyo hatuwezi jali masuala ya mandat tuitie mbele sana, alafu tushinde kuangalia vita. Okay, tuseme size mu hii hali tuko nayo, mu vita tuko nayo, est-ce que c'est logique tuchanger président?
Ndio. Kuchanger. Mais il faut qu'on tufanye kwanza action démocratique, élection.
Tuseme Mandat yake ya Felix inaisha 2028, sawa, tunakubali. Est-ce que tuchange Felix atoke president mwingine? Sio kwamba hakuna, mimi sio sema hakuna mwenye na diriger, wako wengi tu, lakini sasa unaona roho zinazidiana, sawa?
Ndio wako. Ndio.
Gisi mimi nina céder facilement, haiko ndo gisi wewe unaenda céder facilement. Wewe unafikiri kwa hii vita tuko nayo, ingekuwa ni Kamerhe ndo president, kama dialogue ishafanyika zamani. Ingekuwa ni Bahati Lukwebo ndo president, kama dialogue ishafanyika zamani. Ingekuwa ni mtu mwingine tu bakibaki, kama dialogue ishafanyika, tofauti na Constant Mutamba, Felix Tshisekedi aussi.
Constant Mutamba. Kabunda Kabunda.
Angalia pale, hatujui qui est derrière Constant Mutamba. Malgré ni jeune leader, bo iko na maambition tout ça, anafanya vizuri, alikuwa anafanya vizuri, mais après tout ukishakuwa president déjà kuna kuko mabitu ingine yenye iko nyuma.
Ndiyo.
Utafata mfano wa Traore kisi alikuwa anasema nani, ministre wa affaires étrangères wa Burkina Faso. Kila president akiingia kwa madaraka banamwitaga France,
Ndio.
Ma pays francophone.
Ndio.
Anafika kule banamuonyesha gisi atatumika, gisi atatawala. Sawa, kuko chambre batakuingiza mule ndani, unakutana na bazee ba ukoloni, banakwambia utatumika hivi na hivi, kama hautumiki hivi ujue kwamba hauna deza kufa
Wala hatuko na wewe.
na hatuko na wewe.
Na wakikwambia kama huko na wewe, maana yake unatatumikisha opposition yako.
Basi bakisema hatuko na wewe déjà hapo ujue na sasa sio kila president ndo mwenye anaenda résister kuile.
Wataappuyer opposition yako hivyo.
Sasa Felix yeye anaonyesha kurésister kuile. Et d'ailleurs azimwa sa mtu mwenye akoki na respecter maengagement yake ni mtu mzuri.
Ndio.
Mtaongea hiki huku, mnakubaliana huku, akirudia huku anabaruka. Ushaona? Na ndio hii pia ilimsaidia Felix. Wanakubaliana na Kabila hivi, wanaongea hivi sawa sawa, haina shida.
Ndio ilikuwa comportement ya babake Etienne Tshisekedi.
Baadaye nyuma ya mgongo
Mobutu anamzungumza, tunamaliza. Ikifika nyuma na manipule.
akienda nyuma anageuka. Unaona? Ile bana mnombe na ni mzee Tshisekedi wa Mulumba kuwa premier ministre, ile tu kuwa nommé tu directement na anaanza kuvunja franga za Mobutu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Hakuna kutia sura ya president ku franga. Le même jour wakamtoa tena. Unaona? Donc ile inasaidiaka pia kuweza kufaire avancer nchi. Na ndio maana niwasema kwamba mimi kwa mtazamo wangu Felix anastahili kwanza mpaka tumalizane na hii vita. Hii vita ikishaisha ataenda. Kwa hiyo tukichange constitution kusema kwamba mandat ya president ni sita, haina shida. Tukisema seme Felix tena aanze ya zero, si ni miula mbili tu.
Mihula mbili kwake itakupiga ya miaka 17. 14.
Juu raia inaweza kupendekeza tuko pays démocratique. Kama ni pays démocratique tunafanya tutoe ku 5 twende ku 7, ça va. Renouvelable une seule fois. Sawa, tunaanza tena, Felix anaanza tena mwanzo. 7 anamaliza, ingine 7 anamaliza combien? 14.
Ndio 14.
Na hii 10 combien? 24.
24.
Acha mfikia Mobutu.
Bado.
Si bado. Sasa unaona sasa.
Mobutu ni 30.
Kwa hiyo hayaenda hata vya ajabu. Ila kemie siwezi penda ni nini? Siwezi penda tupate president mwenye atatumika miaka chini ya Hippolyte Kanambe. Il faut Felix atumike miaka kumzidi Kanambe. Kanambe anaongoza nchi eventa na hakuna kilifanya. Mais Felix iko musita huko, unaona changement za mkubwa zenye iko naleta mwinchi. Donc ni mtu wa kuappuyer, haiko mtu wa kupiganisha vita. Malgré contexte yote yenye Felix aliingia ku pouvoir.
Ndio.
Lakini anaonyesha volonté yake. Uvira kumefanyika nini?
Uvira kumefanyika ajali ya gari kubwa ambayo ni ya marke Beiben, ilikuwa inatokea maeneo ya Mulongo inaelekea maeneo ya Kasenga, ilikuwa inabeba tonage ya kabambi sana ya manjanja.
Kutokea Mulongwe kwenda Kasenga tena.
Nikumbushe kwamba kutokea mnani maeneo ya Kasenga kwenda Kavimvira,
Ikwenda Kavimvira ama ilikuwa inatoka nani Kavimvira kuya huku maeneo ya Mulongwe?
ilikuwa tokea huko naenda
Hiyo kuna taarifa. Taarifa yako inaenda kushoto ama kulia?
inaenda kushoto.
Inaenda kushoto.
Ndio.
Ilikuwa inatoka kote za Mupleni za Bukavu. Unaona?
Ndio.
Na mama njanja ama vitu gani?
Ndio, ilikuwa tokea kwa plane
Unaona?
inaelekea.
Inakuya huku mu centre ville.
Ndio.
Aone hata nani, aone nani foto yake gizi iko pale.
Direction ndio inaelekea direction station ile ya mbele pale.
Direction ilikuwa ni kuya huku mu centre ville.
Ndio.
Kisha
Sasa na tonage ya hii kilalo ile ilikuwa tuko nayo hapa, hatuki tunaheshimia tonage ya kilalo yenye kwa sababu ilikuwa ni kilalo ilitoka tu ya état ya urgence, tuchie kwanza vile natandaki kwa jenga kilalo mesa.
Ilikuwa ni daraja mpenyezo.
Sasa na ilikuwa ni kadaraja kadogo ka ngoya nipite, haziwezi pishana gari mbili pale, ilifo kusubiri zimwa zipite ndio zingine zinapita. Sasa wakati hii iliingia mule na tonage ilikuwa nayo ya manjanja, barabara nani kilalo ikapita na tikitie, chuma zikakunjama zote, ikashuka nyuma, maana ikarudia njo kwa kinyume nyume. Shoferi alikuwa ndani akulumia, alipata fursa kutoka. Sasa bajaji zilikuwa zinapenda ifate nyuma nazo zipite, ndio ziliteremka mle ndani mkakufa watu tatu,
Ndo zilizama. Oh, yeah. Yaani zilizama hivi, zilishuka hivi.
zilishuka hivyo. Sasa mkakufa watu tatu.
Sasa hii hatua ilikuwa ni majira ya saa 8 15 jana, saa 9 kumrazi hiyo jana njo ikawa ni tukio ambayo ilionyesha kwamba serikali inatakiwa kufanya kazi na jitihada za juu.
Saa 9.
Wangekuwa washamaliza hii kilalo kama wananchi hawangepata tatizo hilo.
Basi ni serikali ndio ilichelewa kumaliza hiyo kilalo. Hii kilalo kama ikuisha ni M23. Hii barabara yetu kama inachelewa ni M23.
Ah.
Hii. Wewe sasa tuko tunajenga barabara hapa. Na niko nasema M23 tu ikiingia Muvira hii huu mradi utalala. Kama deja ndio si walikuwa washa monter, washamaliza kila kitu, ni kutoa tu pale kupandisha. Me M23 ikaingia.
Eh?
Na mambo yote kalala, bakaiba ma vyuma vyote vya kazi. Unaona? Donc haiko hata serikali ndio kulaumu. Me kenye nena laumu hapa ni nini? Ni kwamba si hatuna systeme ya kupima uzito wa magari, mizani.
Oh, ndio.
Ukienda mainchi sasa vile Tanzania, Kenya, siwezi sema Rwanda juu ni agresseur. Kote kwenye utapita na kuma village kuko mizani. Magari zote zinapita pale zinapima mizani. Unajua kwamba hii barabara yetu inabeba tani 50,000.
Ndio.
Basi ukienda zaidi ya 50,000 unatoa, unapigwa fine. Kwa hiyo kuko kila fasi, kila mkoa, kila kijiji ukipita, sio kila kijiji lakini unapita hata wilaya 3 4 unakuta kuna mizani. Unapita pale banaenda pima tena mizani. Juu samko mjia sote mnaongeza mizigo mjia hivyo bakikuta tu kwamba una exagere deja unaingia mwamande.
Ndio.
Sasa si huku hatuna ile. Unaenda zunguruka, unaanza Kinshasa na gari mpaka kisi utafika Uvira, hakuna mizani barabara. Unaona? Hii yote ni nini? Ni mifumo yenye nchi ilishindwa kutengeneza depuis zamani. Utawala ambao ulikuwa huko ulikuwa ni utawala mbovu ambao haukuwa kwa maslahi ya wananchi, bali ulikuwa kwa ajili ya maslahi yao ya binafsi. Unaona hii nchi yetu, hii miaka 20 ya Hippolyte Kanambe angelikuwa ni patriot kama Felix sasa hivi iko mu miradi nyingine sasa zina zamani
Ndio. Zingine za kumaliza kama dosia barabara shakaisha, mamiradi shaisha, kama hivi ni miradi sasa kuangalia jinsi ya kutafutia makazi sasa vijana, projet ya development sasa.
zamani Kanambe alikuwa na 5 chantier. Mwi 5 chantier angezitumikaga, mulikuwa muko electrification, umeme, mulikuwa muko maji eau potable, mulikuwa muko mahopitaux, mulikuwa muko maekole na mulikuwa muko santé.
Ndio.
Ushaelewa? Hii programu ya 5 chantier angemalizaka 5 chantier pa kama barabara zinaunganisha kutoka Kinshasa mpaka pa Uvira, na barabara pia zilikuwa ziko humu ndani. So kwa hiyo wanamama wangekuwa na zaa bure, watoto wanasoma bure, hivi vyote. Felix sasa yeye hivi juu tuko mumonde ya utandawazi ya internet.
Ndio.
Kama sasa hii ni kudili sana kama si ile pale nani RDC Pass.
Ndio.
Saa ile gisi ya gisi ilifanyika kwamba ni vitu tu vya elektroniki sasa.
RDC Pass
Kama hivi Felix ni kuorganize manini ma identification za watu, sensa, mitambo gisi kuorganize serikali ku niveau ya mapema, ya maimpo, ya mataxe, kujenga mauniversite tout ça, kwa gisi kujenga mabarabara za yulu juu tuko deja na za chini. Sasa si na za chini hatuna, Na kura hakuna.
Hatuna, ndio.
Yani Kongo tuko nyuma nyuma nyuma, hatuna umeme, hatuna maji, hatuna barabara, hatuna vituo vya afya, masomo hatuna. Nikisema hatuna namaanisha kwamba sur 100% Kabila aliacha tu ne fiske 10%.
Ndio.
Leo Felix anatufikisha mu 40%.
Ndio.
Donc bado hatujafikia kiwango.
Kiwango.
Kwa kiwango tu ya barrage Inga inena alimenter Kongo mzima. Me inashindikana.
Haiko tu Kongo tu, kwa nasema Afrika Central yote.
Mimi naongelea Kongo kwanza.
Ndio.
Kongo tu inashindikana. Barrage ya Ruzizi 1 na Ruzizi 2 inena alimenter Bukavu yote na Uvira inashindikana. Force ya bendera kuko kura inena washa Fizi yote na Uvira yote inashindikana. Ushaelewa? Sasa tuko na vyanzo mingi vya umeme, lakini unakuta vyote vinashindikana. Ni juu tuko na utawala wa hovyo. Kwa hiyo Walichelewa sana, waliharibu sana. Felix ndo angalau yuko naenda anafanya venye biko naonekana. Aya, hapo huko hii dossier yenye nilikuwa niko nazungumzia, nende nimalizie sasa kuhusiana na vipengele vya accord ya Lemera.
Ndio.
Nafikiri ushasikia accord ya Lemera.
Ndio, accord ya Lemera.
Baadhi ya vipengele vyenye waliweka kwa kwenda haraka haraka. Création ya AFDL gisi ilikuwa iko article ya pili inasema sol na sous-sol ni vitu vya alliance, abiko vya Congo selon wao gisi walikiaga ni vitu vya alliance, donc vitu vya AFDL na watu ya AFDL.
Ndio. Ndio. Ndio.
Banasema tena mu article nyingine, mu article yao 4, alliance inajiengager kutoa 300 km ndani na nje kwa ajili ya Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Article ya 5 inasema watu wa alliance ya AFDL wale wanapewa privilege yenye iko ya kipekee.
Ndio.
Donc huko naye dossier naye yeye asha kushinda tu, ujue kwamba huyu ni mtu wa AFDL hautamuweza. Huyu ni Mnyarwanda ujue hauna shida. Kuwatoa wote wenye walianza siasa depuis maane 60 mpaka kushuka na wote wenye walitumikaga na Mobutu. Article sasa 7 nakwambia nationalité congolaise iko accordée collectivement kwa Banyamulenge, yaani wote wanakuwa sasa ni Wakongole wote waliingia avant 1960, hata kama ni Mnyarwanda, hata kama ni Mnyarwanda aliingia Mkongo avant 60 ni Congolais déjà.
Aingie anakuwa mkuu.
Unaona mipangilio yenye Wanyarwanda walituingilia nayo kwa kutuweza kutuweka chini. Sasa conséquence ya hii ni nini? AFDL wakati inachukua madaraka na Mobutu kuweza kukimbia nchi, ikabidi nchi ikuwe chini ya influence ya Rwanda na mpaka baadhi ya makamanda wa Rwanda kuongoza jeshi la Kongo. James Kabarebe, chef d'état major general wa Rwanda na Congo wakati wa AFDL. Hii inapelekea watu waseme kwamba huko umuhimu sasa wa kubadilisha katiba ili kuweza kujidébarrasser na jinsi AFDL, RCD, CNDP walijipanga. Je, kuna umuhimu? Umuhimu wa kwanza hapa ni kwamba katiba inaweza kubadilika, haiko kwa ajili ya kumpatia Felix Tshisekedi troisième mandat, lakini ni kwa ajili ya kugarder souveraineté ya nchi na aussi kuitoa nchi sous influence ya Rwanda na Barwande. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, changement inaenda kuwa nani, changement ya constitution inaweza kuwa ni juu ya kucontrecarrer contrecaler ile nani article nini accord ya Lemera hii ambayo niko nazungumzia hapa, accord ya Lemera yenye ilipelekea kutengeneza constitution ya mu 2006 kupitia article 117 ile ya kucéder partie moya ya nchi kwa ajili ya
Ndio. Ndio. Partiel. Ndio. Kupréserver souveraineté nationale.
na pamoja na nini na bo, ile terme yenye inakuwa iko pale ilinishinda tena kuitafsiri vizuri saa sita ule ustawi wa Afrika, eh?
Ndio, préserver l'unité africaine.
Ili wa Afrika tuweze kukaa sawa kwa umoja, kwa ushirikiano.
Kwa umoja.
Sie Kongo tuna céder kipande ya nchi yetu.
Napande kipande kimoja.
So tukifanya hii katiba mpya italeta kuweza kuvunja hii article, itatoka. Ndo umuhimu mkubwa. Na kitu kingine kusema kwamba changement ya constitution sio lazima kutoucher troisième mandat juu ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Okay, ça va. Ni sawa, hatuwezi toucher troisième mandat, mais unampatiaga mtu mwenye anamérite kitu kile kitu.
Ndio.
Wanasema on ne change pas l'équipe qui gagne.
Ni oui.
Hapa tukianza fanya ma comparaison ya ba président biko au-delà ya mandat moya ku pouvoir biko. Kamata mfano, sisi tunasema ki hatuwezi fanya kumpa Felix kie Felix apewe nani trois mandats ama au-delà ya trois mandats. Kati ya Congo na Corée du Nord, nchi gani yenye inaendelea?
Kongo na Corée du Nord. Corée du Nord.
Kati ya Congo na Russie, nchi gani inaendelea?
Russia.
Urusi. Nikiuliza hivyo hivyo pia Congo na Chine yote inaendelea.
China.
Ni China. Eske China biko na president wangapi?
Ni moya, Xi Jinping.
Xi Jinping alipewa president à vie mpaka siku anakufa.
Maanake alimgomba Mao Zedong na akabaki.
Na Uchina ni watu wenye wanakubaliana kwamba China kuna chama kimoja tu, parti ni moya.
Moya.
Walikubaliana na wakasema yon, si hatuna haja ya marotation, tunatia rais wetu mmoja tu anatawala we. Ila sasa sheria ziko pale ni sheria za ajabu, malgré uko rais, lakini sheria ziko nyuma ya rais. Ukifanya makosa tofauti na gisi nchi inasema, na rais unanyongwa.
Ndio.
Ushaelewa? Na rais ndio maana unakuta shine hata rais anasimamia misingi ya nchi. Sasa sie tu hapa, oh demokrasi. Okay, tuko mu demokrasi. Wewe unafikiri Etats-Unis hadi kujengwa kwa kufika pale George Washington alifanya miaka mingapi?
Na
Na si nchi yetu hivi sasa hivi.
Abraham Lincoln.
Hivi sasa Kongo size ndo tunaanza kujiretrouver. Ndo tunaanza sasa kutengeneza nchi upya. Donc c'est comme si tunaanza kwa utawala. Tukisema bo ni maoni yangu tena hiyo.
Ndio.
Felix amefanya nini Burundi?
Ndio, niseme huko Burundi, nchi jirani ya DRC, rais wa nchi Felix Tshisekedi ambaye kwa sasa yuko Houston huko Marekani kusubiri mechi ya leo, ameamua kufanya wakimbizi wa Kongo walioko kambini Burundi waishi furaha ya kombe la dunia mwaka 2026. Hiyo ni kusema kwamba Rais Felix Tshisekedi ameamua kuwawezesha maelfu ya wakimbizi wa Kongo wanaoishi katika kambi za wakimbizi nchini Burundi kufuatilia mashindano ya kombe ya dunia kupitia mpango maalum wa mshikamano wa mataifa, ni Unité Nationale. Kwa mujibu wa Mulamba Mabika Willy, akiwa balozi ndio ambasaderi wa Kongo mu Burundi, nchini Burundi, alisema kwamba skrini kadhaa, yani maekran plat, zitawekwa katika kambi mbalimbali zinazohifadhi wakimbizi wa Kongo ili kuwawezesha kushuhudia mechi za kombe la dunia, hasa zile za timu ya taifa ya DRC, yani Leopard, ili kuhakikisha mechi zinazotangazwa katika mazingira bora. Vifaa vya mawasiliano vya Starlink pia vitasambazwa katika maeneo yote husika. Yani kulikia equipment ya Starlink jua kupata ekra plus itakuwa pata connection mzuri.
Bapate connection yenye haina machenga.
Ndiyo. Mpango huo unaambatana na ugawaji wa 6000 jezi za Leopard zilizotolewa na mkuu wa nchi kwa wakimbizi wa Kongo wanaoishi kambi za Burundi.
Yes.
Maana mkiwa mkambi 9. Yeye mwenyewe huyu mbalozi wa Kongo huyo Mulamba alisema hivi kwamba sime tulipokea mzigo wenye jezi 6,000 6,600 ambazo mkuu wa nchi ametuma kwa wakimbizi walioko kambini wakati huu.
Banaandika wewe ni mwenyewe unasoma pale.
Ndio anasema hivi, alisema hivi na 03 6,000.
Ni sita na zero ngapi kwa zero ngapi? Sasa 6,000.
Tulipokea mzigo wenye jezi 6,000 ambazo mkuu wa nchi ametuma kwa wakimbizi walioko kambini. Wakati huu skrini kubwa zitawekwa katika kambi zote za wakimbizi ili kuwawezesha pia kufuatilia kombe la dunia, alisema balozi wa DRC nchini Burundi. Kupitia hatua hii, mamlaka ya Kongo zinakusudia kuziwezesha familia zilizohamasishwa kutokana na migogoro ya mashariki mwa nchi kushiriki hisia ya kufurahia ushiriki wa kihistoria wa DRC katika kombe la dunia licha ya kuwa uhamishoni. Ikiwa chini ya kauli mbiu taifa moja, watu wa moja, tumaini moja. Operation hii pia inalenga kukumbusha kwamba wakimbizi wa Kongo ni sehemu kamili ya taifa na kwamba hali yao haipashwi kusahaulika. Licha ya kuwa wamishoni, Leopard wametuunganisha na tuko hapa pamoja, aliongeza vile vile huyu mwanadiplomasia wa Kongo ambaye akiwa kule, na wanasema kwamba hizo majezi watagabulia si tu wale wakimbizi wote wenye wako mahali makambi.
Haya, tuishie hapo. Hiyo ndo hali yenye iko huko maeneo ya Burundi. Mengine tukutane majira ya saa 12. Bye bye.